Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? Nikushukuru wewe uliyesubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali ungana na sisi kwa kubonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Mwanamuziki Diamond Platnumz ameendelea kufanya vizuri kwenye game la Bongo Flava. Yaani kadri siku zinavyoendelea kusonga mbele, basi hata yeye ameendelea kufanya mambo makubwa sana katika industry ya Bongo Flava. Lakini pia hata upande wa media, msanii Diamond Platnumz ameendelea kufanya vizuri sana. Ikumbukwe kwa mwaka huu 2019 kuna tamasha kubwa la Wasafi Festival ambalo mpaka sasa limeweza kufanyika kwenye mikoa kadhaa, lakini kwa upande wa Dar es Salaam lilikuwa bado halijafanyika. Mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kutangaza rasmi kwamba Wasafi Festival Dar es Salaam mwaka huu 2019 itafanyika tarehe 9 ya mwezi wa 11. Siku hiyo ya tarehe 9 ya mwezi wa 11 ndio siku pekee ambapo Wasafi Festival italindima Dar es Salaam katika viwanja vya Posta. Diamond Platnumz siku ya leo ameweza kufunguka akiwa ameongozana na ile crew yake ya WCB, lakini pia aliweza kuongozana na watangazaji kadhaa wa Wasafi TV, lakini pia hakuweza kumsahau mtangazaji wake mpya kabisa Maulidi Kitenge. E bwana, siku ya leo Diamond Platnumz pia ameweka wazi kwamba Harmonize atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanaweza wakaperform kwenye show ya Wasafi Festival mwaka huu 2019. Ni kitendo ambacho kimewashangaza watu wengi zaidi. Ikumbukwe Harmonize ni msanii ambaye kwa sasa yupo nje na Wasafi, na lebo ambayo inasimamia kazi za muziki za Harmonize inaitwa Konde Music Worldwide. Na ikumbukwe Harmonize ameweza kulipa kiasi cha pesa ambacho alipangiwa akilipe baada ya kuvunja mkataba wake na Wasafi. Na kwa maelezo ya Harmonize alisikika akisema kwamba alipangiwa kiasi cha pesa za Kitanzania milioni 500 ili aweze kuwalipa Wasafi, lakini pia alitakiwa alipe gharama zilizotumika katika kazi zake za mziki ambazo zilitengenezwa. Harmonize aliweza kufunguka na kusema kwamba kiasi kadhaa cha pesa kimerejeshwa Wasafi, lakini pia kiasi kilichobaki ni kidogo sana. Hivyo basi msanii Harmonize ana uhuru wa kuendelea kufanya kazi zake akiwa Konde Gang. Na siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameamua afunguke ya moyoni kabisa kwamba yeye bado anaendelea kumpenda mtu mzima Harmonize, lakini pia Diamond Platnumz ameendelea kusikika akisema kwamba Harmonize ni mtoto wa WCB. Yaani hata kama Harmonize amejiondoa Wasafi, lakini ndani ya nafsi ya Harmonize inaeleweka kwamba bado ni mtoto wa WCB. Hata uongozi wa sasa ambao unamuongoza Harmonize pia unalitambua hilo kwamba Harmonize bado ni mtoto wa WCB Wasafi. Hayo ni maneno ambayo aliweza kufunguka mtu mzima Diamond Platnumz baada tu ya moja kati ya wadau wa media ambapo aliuliza swali kwamba Wasafi Festival ni ya wote, lakini pia kauli ambayo amekuwa akiitumia Diamond Platnumz anasema kwamba hii ni yetu sote, na swali kubwa ni kwamba je, Harmonize atashiriki kwenye Wasafi Festival ya mwaka huu 2019 ya hapa jijini Dar es Salaam? Msanii Diamond Platnumz aliamua kujibu swali hilo kwa kusema kwamba wamesha mtumia ujumbe Harmonize kwamba na yeye anatakiwa akaperform kwenye show ya Wasafi Festival itakayofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 9 ya mwezi wa 11. Yes, hii ni news moja kubwa sana. Yaani ni jambo ambalo limewafurahisha watu wengi zaidi kuona mtu mzima Diamond Platnumz hana kinyongo zaidi na ataendelea kushirikiana na Harmonize katika mambo mbalimbali. Na moja kati ya jambo ambalo Diamond Platnumz ataendelea kushirikiana na Harmonize ni pamoja na show. Yaani Harmonize ataweza kupanda kwenye show ambazo zitakuwa zimeandaliwa na Diamond Platnumz, lakini pia hata Diamond Platnumz anaweza akashiriki kwenye kazi yoyote ya Harmonize kama Harmonize atataka kumtumia Diamond Platnumz. Lakini pia jambo jingine ambalo mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kufunguka, amesikika akisema kwamba sio Harmonize pekee ambaye ataperform kwenye show ya Wasafi Festival Ya mwaka huu 2019 ambayo itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11, ni kwamba pia wameweza kutuma maombi kwa msanii Alikiba ili na yeye aweze kushiriki kwenye show ya Wasafi Festival ambayo itafanyika viwanja vya Posta. Unaambiwa kwa mwaka huu mtu mzima Diamond Platnumz anaamua kukunjua roho kabisa, kwa sababu hata kwa upande wa mpinzani wake wa muda mrefu ambaye ni Alikiba, yeye mtu mzima Diamond Platnumz ameamua kutoa roho ya choyo, na anakwambia mpaka sasa wameshatuma barua ya kumtaka msanii Alikiba na yeye aweze kujumuika katika show ya tarehe 9 mwezi wa 11 ambayo itafanyika viwanja vya Posta. Huyo ndio Diamond Platnumz, unaambiwa hana tena roho ya kukunja na roho yake imekuwa ni nyepesi kabisa. Lakini pia siku hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 11 itakuwa ni siku ya kipekee kabisa, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kufunguka mambo mengi sana ambayo hatukuweza kuyajua. Na moja kati ya jambo ambalo limeshangaza watu ni kwamba show hiyo ya Wasafi Festival itaanza saa 1 asubuhi. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Yaani majira ya saa 1 asubuhi itaanza show hiyo, lakini katika show hiyo itaambatana na vitu vingi sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo vitaambatana kwenye show hiyo ya Wasafi Festival 2019 jijini Dar es Salaam ni kwamba majira ya saa 1 itafanyika jogging. Yaani wasanii mbalimbali pamoja na wale watangazaji wa Wasafi wote watakuwa jogging, yani watakuwa wanakimbia live. Ni jambo ambalo bila shaka litawavutia watu wengi zaidi. Lakini pia jambo jingine ambalo litafanyika siku hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 11 ni kwamba kutakuwa na mechi kati ya wasanii lakini pia pamoja na watangazaji wa Wasafi. Yaani wasanii watacheza soka, lakini pia katika watu ambao watacheza soka, msanii Diamond Platnumz atakuwa ni upande wa wasanii na yeye ataweza kucheza soka kwa siku hiyo. Hivyo basi tarehe 9 mwezi wa 11 itakuwa ni siku amazing sana. Lakini pia siku hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 11 itaambatana na kutafuta vipaji. Yaani mtu mwenye kipaji cha uimbaji pia unakaribishwa kwa siku hiyo ya tarehe 9 ya mwezi wa 11, ambapo mtu mzima Diamond Platnumz atakuwa anasaka vipaji, na endapo atapatikana msanii mkali basi atasainiwa rasmi kwenye lebo ya WCB Wasafi, lakini pia atapewa kitita, yani pesa ya Kitanzania isiyopungua shilingi milioni 10. Hiyo ni kwa ajili ya kujipiga msasa. Yaani yule mshindi ambaye atashinda katika kutafuta vipaji vya usanii basi atapewa milioni 10 kwa ajili ya kujipiga msasa ili tu akae kwenye muonekano wa kisanii. Huyo ndio mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba siku hiyo pia Diamond Platnumz atakuwa anatafuta vipaji vya utangazaji. Hivyo basi ameendelea kuwakaribisha watu wote ambao wanahisi wana vipaji vya utangazaji, kwa sababu Diamond Platnumz pia ataweza kuchukua watangazaji kadhaa na atawasainisha mkataba kwenye media yake ya Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Hiyo itakuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 11 ya mwaka huu 2019. Hayo ndiyo mambo ambayo yataweza kutokea live kabisa. Hivyo basi tamasha la Wasafi Festival kwa namna moja ama nyingine litaweza kuwafaidisha Wasafi, lakini pia litaweza kuwafaidisha wananchi, kwa sababu pia wataweza kuchukua watu mbalimbali na wataweza kuwatengenezea ajira. Lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba pia Wasafi wataweza kujiingizia kipato. Hivyo basi tamasha la Wasafi Festival limeendelea kuzilisha ule msemo wa Diamond Platnumz ambao amekuwa akiendelea kusema kwamba hii ni yetu sote. Yes, huyo ndio mtu mzima Diamond Platnumz, na ameendelea kuzilisha kwamba yeye ni msanii wa wote, yani amekuwa na upendo kwa wasanii wote. Msanii ambaye yuko WCB atampenda sana, lakini pia hata msanii ambaye atakuwa nje na WCB bado ataendelea kupendwa sana na mtu mzima Diamond Platnumz. Na mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kufunguka na kusema kwamba bado ana mapenzi ya dhati na kijana wake Harmonize. Na kitendo cha Harmonize kujiondoa kwenye lebo Wasafi ni kitendo ambacho kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz ameendelea kuchukulia kwamba kijana wake amekwenda kutafuta riziki nyingine ili na yeye aweze kuwainua vijana wengine. Na jambo hilo limeweza kudhihirika kwa siku ya leo ambapo Diamond Platnumz amefunguka na kusema kwamba Harmonize anaweza akawa ni miongoni mwa wasanii ambao Wakapanda kwenye tamasha la Wasafi Festival ya jijini Dar es Salaam ambayo itafanyika tarehe 9 ya mwezi wa 11 ya mwaka huu 2019. Kwenye mitandao ya kijamii kimenuka. Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Diamond Platnumz mfano wa kuigwa, yaani anatakiwa aendelee kuigwa kwa sababu amekuwa akifanya mambo mengi sana mazuri, lakini pia ameendelea kuonesha roho ya ubinadamu kwa mtu mzima Harmonize.